KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mtazamaji wa KASACO Media, karibu katika meza ya magazeti ya tarehe 12 ya mwezi wa 6 2026. Gazeti namba 1 ni gazeti la Mwananchi, anasema bajeti ya kujitegemea utaipata ukurasa wa pili. Lakini Zanzibar ni tamu na chungu, sawa kijinsia kumulikwa, utaipata ukurasa wa tatu. Lakini bunge la Seneki la poza makali ya Tanzania utaipata ukurasa wa 14. Gazeti lingine, gazeti la Tanzania Leo, nasema bajeti ya kujitegemea uwekezaji kubanana, utaipata ukurasa wa tatu. Lakini taasisi za umma kununua magari ya gesi na umeme utaipata ukurasa wa nne. Lakini mwigizaji mzee Onyango afariki dunia, chanzo cha tajwa, utaipata ukurasa wa pili. Lakini gazeti lingine, gazeti la Mwanahabari nasema bajeti ya matumaini utaipata ukurasa wa pili. RC Chalamila toa ukweli uchungu utaipata ukurasa wa tatu. Lakini Profesa Mkumbo ataja maeneo matano kipaumbele mpango wa maendeleo ya taifa utaipata ukurasa wa pili. Serikali kuendelea kuvutia uwekezaji sekta ya madini Mavunde utaipata ukurasa wa pili. Gazeti lingine, gazeti la Habari Leo nasema bajeti ya mageuzi utaipata ukurasa wa tano. Lakini Zanzibar yajielekeza kuongeza mapato utaipata ukurasa wa saba katika gazeti lako la Habari Leo. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Taifa Tanzania anasema bajeti 2026/27 ni trilioni 63.33 utaipata ukurasa wa pili. Lakini serikali kupunguza gharama za uwekezaji nishati safi utaipata ukurasa wa tatu. Lakini gazeti nyingine, gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge wanasema ni bajeti ya Watanzania utaipata ukurasa wa pili. TANESCO ukurasa mpya matumizi ya umeme nchini utaipata ukurasa wa tatu. Lakini Profesa Mkumbo, pato la mtu mmoja mmoja nchini laongezeka kwa asilimia 4.7.4 ukurasa wa pili. Lakini gazeti lingine, gazeti la Tanzania Taifa anasema bajeti anasema Zanzibar Leo anasema kwamba bajeti ya asilimia 8.5 trilioni kwa kukomboa Mzanzibari utaipata ukurasa wa tatu. Lakini bajeti ya kuimarisha uchumi utaipata ukurasa wa nne. Lakini Daktari Samia kuzindua awamu ya pili kampeni ya msaada wa kisheria utaipata ukurasa wa nne. Lakini anakwambia Daktari Mwinyi, tutaendelea kushirikiana na wadau wa afya utaipata ukurasa wa pili. Gazeti lingine, gazeti la Majira anasema ni bajeti ya utu 2026/27 Tanzania yaingia rasmi enzi za uchumi usiotumia fedha taslimu utaipata ukurasa wa nne. Lakini anasema Marekani yalegeza masharti mswada dhidi ya Tanzania utaipata ukurasa wa tatu. Lakini TMA yapokea ujumbe wa kitaalamu kutokea Denmark utaipata ukurasa wa nne. Lakini ushuhuda aliyenusurika kifo baada ya kugundulika na saratani utaipata ukurasa wa nne. Lakini gazeti letu la mwisho siku ya leo ni gazeti la Uhuru, nasema bajeti ya kujitegemea kwenye ukurasa wa pili utaipata habari hii kiundani. Ni mwendo wa kidijitali, sukari sasa hivi huchangia bima ya afya utaipata ukurasa wa tatu. Lakini na hayo ni magazeti yetu ya kila siku siku ya Jumatatu mpaka leo Ijumaa, na inapatikana hapa KASACO Media. Jina langu naitwa Nice Godfrey.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.